Ya taarifa nyingine ambayo inaeleza kwamba wakulima wanaotengeneza mafuta ya mawese huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hasa eneo la Beni, Kivu Kaskazini, wameomba serikali kuimarisha usalama kutokana na mashamba yao kuchukuliwa na waasi wanaodhaniwa ni kutoka kundi la ADF. Austere Malivika ana ripoti zaidi.
Muhindo Gustave, mkulima wa mawese kwa muda mrefu, anaendelea na mavuno katika shamba lake ndogo lililobaki pembezoni mwa mji wa Beni, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo, baada ya mashamba yake aliyokuwa akimiliki ya mafuta ya mawese kuvamiwa na waasi ambao serikali yasema ni ADF kutoka Uganda.
Kwa sasa mafuta imeshuka sana kwa sababu mashamba yetu mengi iko nzo kushamba, hatuende tena kule, tunakata tena tu hingazi hapa mumugine kidogo kidogo kuma parcel. Donge hapa kumugine ukastukia unakata hingazi ukaweza kafika moya, iko bahati. Na mbele tulikuwa na fi pika omwe mtu aweze fi tatu, ine au sita. Me leo kabisa imekuwa matata, mtu akisa kazana ziko naweza fi moya.
Wilaya ya Beni yapatikana chini ya milima mirefu ya Rwenzori hapa Kivu Kaskazini. Inazalisha mafuta ya mawese kwa muda mrefu, mafuta ambayo hutumiwa katika miji mbalimbali mashariki mwa Kongo. Lakini kutokana na machafuko pamoja na mashambulizi ya vijiji na shamba zao tangu mwaka wa 2010, wakulima walilazimika kuacha shamba zao na kwa sasa waishi maisha magumu.
Naomba guvernema itusaidie, ituletee tu amani ili tuweze kufuatilia tena kazi zetu.
Kufikia uzalishaji wa mawese kuna kazi kubwa inayofanyika ambayo yahitaji uvumilivu zaidi pamoja na usalama, lakini wakulima wachache wakijitolea kutafuta mawese kwa kulisha watoto pamoja na jamii wote kwa jumla, wakiomba usalama eneo lao kwa kuendelea na kilimo chao.
Bo, enyewe tunaomba watusaidie sana, gouvernement tusaidie kuangalia mtu wa ngazi, na mtu wa ngazi leo iko naenda kushamba, unaenda stuka tu hapo mtu amekufia kushamba zao kufuatilia ngazi. Ndio tunaomba banatusaidia sana, zao ngazi inasaidia fasi mingi.
Leo sina tena kiliandere juu kwenye mafuta inatokaka massacre inapita, watu banakimbia banacha mashamba, hatupate tena mafuta mingi. Na bebe banakeka tuzia mafuta ni watu pembeni pembeni, leo hawauze tena mafuta bie juu crise iko mingi, habapate tena moya kupata franga juu ya massacre inapita.
Jeshi la Kongo FARDC limekuwa likijaribu mara kadhaa kuhudumisha amani na usalama bila mafanikio.
Mais notre mission.
Misheni yetu ni kuwasaka tena kuwasaka, na tutawasaka hadi ADF wa mwisho auliwe ama aondoke ardhi ya Beni. Kwa hiyo kama tutakufa wote, kwani ADF wana nguvu, nasi tutakubali tufie hapa.
Tangu mwaka wa 2010 hadi sasa wakulima zaidi ya 1000 wameshatekwa ama kuuliwa na waasi wa ADF ama kushurutishwa kuwa wapiganaji katika kundi hilo ambalo serikali ya Marekani yasema ni kundi la kigaidi. Austere Malivika, Sauti ya Amerika,